Naitwa Witness Godfrey Ndaro, daktari na mratibu wa huduma za sickle cell hospitali ya wilaya Bagamoyo. Ugonjwa wa sickle cell husababishwa na kurithi kutoka kwa wazazi. Mgonjwa wa sickle cell huwa anazaliwa nayo. Wazazi wa pande zote mbili huwa wanabeba vinasaba vya ugonjwa wa sickle cell. Mama na baba wanaweza wakawa hawana dalili zozote za ugonjwa wa sickle cell, lakini wakawa wamebeba vinasaba vya ugonjwa wa sickle cell, tunaita keria. Hivyo wanaweza wakapata mtoto ambaye ana sickle cell. Dalili za ugonjwa wa sickle cell, mara nyingi mtoto anaanza kuonyesha dalili hizo akiwa na umri wa miezi 4. Dalili hizi ni pamoja na maumivu makali ya viungo, kuvimba kwa viungo vya mwili hasa vidole vya miguu na mikono, upungufu wa damu mara kwa mara, pamoja na mtoto kutokukua vizuri. Mtu mwenye sickle cell anaweza akaishi maisha kama mtu mwingine yeyote asiyokuwa na ugonjwa wa sickle cell. Anaweza akapata elimu, anaweza akakua, akapata familia, akaoa au kuolewa na akatimiza malengo yake kama mtu mwingine yeyote. Njia za kuzuia ugonjwa huu, kwa kitaalamu tunaita break the cycle, ni kumshauri mtu mwenye ugonjwa wa sickle cell asioe au kuolewa na mgonjwa mwenye sickle cell au aliyebeba vinasaba. Njia hii itapunguza idadi ya wagonjwa wa sickle cell. Katika maadhimisho ya siku ya sickle cell duniani, nitoe wito kwa jamii, wanapoona watoto wanakuwa na dalili hizo za upungufu wa damu mara kwa mara, maumivu ya viungo au mtoto kutokukua vizuri, wafike katika vituo vyetu vya huduma za afya kote nchini. Wataweza kupata matibabu au huduma na mtoto atagundulika mapema ili aweze kupata huduma na kumwezesha mtoto kukua vizuri na baadaye kutimiza malengo yake kimaisha.
Ujumbe huo umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma, kwa kushirikiana na Idara ya Tiba, sehemu ya magonjwa yasiyoambukiza.